Katika ulimwengu wa muziki wa usiku, jina la DJ Gloria limeibuka kama ishara ya matumaini, ujasiri na uhuru wa kujieleza. Madelein Mansson maarufu kama DJ Gloria akiwa na miaka 81 ndiye DJ mwanamke mkongwe zaidi anayejulikana nchini Sweden na huenda hata duniani. Akiwa amestaafu kazi ya kawaida na kupoteza mume wake, Gloria alikumbwa na upweke na huzuni, lakini badala ya kukata tamaa, aliamua kujifunza kazi ya DJ akiwa na miaka 62, akigeuza maumivu kuwa msukumo wa ubunifu. Leo hii DJ Gloria hucheza nyimbo maarufu kama I Will Survive na Moves Like Jagger kwenye vilabu vya usiku vilivyobuniwa mahususi kwa watu wa miaka 50 na zaidi. Vilabu hivyo hufunguliwa mapema kuanzia saa 12 jioni hadi saa 5 usiku. Hii ni kwa ajili ya kuwapa nafasi wazee kufurahia muziki bila usumbufu wa usiku wa manane. Sakafu za dansi hujaa na nyuso huangaza kwa furaha isiyo na mipaka ya umri. Kwa DJ Gloria, muziki si burudani tu, ni tiba, ni jukwaa la kuponya, kuunganisha na kuhamasisha. Ametengeneza nafasi ambapo wanawake wa kizazi cha pili wanaweza kujieleza bila woga, wakivunja fikra potofu kuhusu uzee na uwezo. Safari ya DJ Gloria ni somo kwa jamii kwamba ubunifu hauna kikomo na kwamba kila kizazi kina haki ya kufurahia maisha kwa sauti yake. Ni wito kwa vyombo vya habari, familia na jamii kwa ujumla kuacha kuwatenga wazee na badala yake kuwatambua kama hazina ya uzoefu, nguvu na msukumo wa mabadiliko. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.